Ngoma inarusha na kana kunacheza kichwa kizuri pale. Sogeza tena Rastaman. Malaika anakwenda sasa, vijana chipukizi anawekwa chini. Nini? Ni foul. Yupo chini kabisa pale. Amegongwa kiatu cha ushikaji.
Ale refa ndunju.
Matangazo yanaletwa moja kwa moja na Charles Msami. Kadi ya manjano imeonyeshwa mchezaji wa SD Sport, vijana wa DW Warriors Sumahili. Mitambo ikiwekwa vizuri na Matie. Sana mara nyingi tunamuona pale offset namba 1 amesababisha ili hapa Braza apewe maua yake. Setting ameweka vizuri, sauti inatoka kama vile tusema nimetokea Zanzibar, kumbe ni wa hapa hapa kwenye mji wa Mazegere, mji wa vumbi. Swadi ya Mismos gonga mpira ndani ya basi hatari, unasogeza tena kwa kichwa. Oh, shika vizuri mambo. Oh. Hey. Haya bwana, mchezaji wa hizi yupo chini, wawili ashika utepe huyu Tuhali Makucha amejishikilia pale, tuite nini, kisogo vile, kama aligongwa kiwiko kwa chini. Refari bado anaangalia, madaktari. Croix Rouge, msalaba mwekundu umeingia sasa. Kamanda huyu hatari tembea, kuna wimbo wao wanaita Ibeto Ibeto.
Huyo ni metre yavo,
Beto ya
mzee wa kazi,
aliwahi kuwa mwamuzi kipindi kile cha zamani sana.
ni mwamuzi mkongwe sana hapa Nyarugusu, ana historia yake kwenye soka ya Nyarugusu.
Namkumbuka kipindi kile bado tunatembea miguu peku. Beto ya alikuwa ni kibwana. Alafu ana utembeaji wake sio mzuri. Haya bwana. Okay, mambo unalianzisha hapa, tuliza pea au unarudisha tena kule. Anafuata shika vizuri tena kwa kifua kama unataka kutereza vile. Tafsiri kupoteza muda. Da. Kipindi nacheza mimi, yaani golikipa kisubutu tu kufanya, nilikuwa natoroka hatari. Jezi yangu ilikuwa inatereza hatari. Ukienda Burundi story yangu unaipata pale. Kipindi tunapiga kwenye timu ya Digital League. Kipindi hicho naitwa ngoja nihifadhi jina.
Nilikuwa nikikuona mwanangu, afu wewe ndio namba 9 uliocheza michezo nyingi afu haujakosea hata bao. Penalty yenyewe ulishindwa.
Nakwambia nilikuwa naitwa Ali mwana wa shetani. Alafu nikitereza na tereza. Haya, sikiliza ngoma hiyo pale, hatari. Wanakwenda chipukizi. Sogeza mpira ule pale. Hatari. Amejaribu kutoroka lakini namna gani? Ajaribu kuazima ile mbuzi lakini mbio zimemzidi kabisa. Captain huyu Hedi Nazar. Timu ya Stay taka kufanya mabadiliko. Haya. Sasa kuna gongwa vizuri. Zu Amis Gwembelecha anza nyuma kwake Zu. Gwembe pembeni huko. Haya, Dinazar. Anza kwa nyuma tena huko. Habari 14 sasa anaufuata vizuri sana. Mohizi Thomas. Mohizi Thomas bado. Gonga pembeni pale, hatari, fuata mpira pale. Mambo.
Ati shabya ngene kana
Goal kick. Yeah. Mapresenter, yeah, bado kuna kitu kichakaa vizuri. Hatari. Loochi.
Ekyo ba os. Ubona ya o yeno sabana ya longot.
Goal kick. Alikuwa ameshafurahi na testi mitambo.
Mubanga bananja ati tubange na labo banga. Ya. Ba sisi kuta mubanga wa uyanja ba wadiki bo.
Ba umegeuka huo.
Ba mubanga wa uyo.
SD bado anaongoza bwana we. Haya. Wanakwenda sasa namna gani Mahiele? Finya mtu pale. Anza nyuma kwa Rastaman. Anaugonga vizuri na mbapatiza mtu. Tikisa tena kwa kichwa, lakini tafsiri inasema kwamba amemwekea mwenzie kisogo. Inakuwa ni foul. Edward Baganga namba yake haionekani kwenye karatasi.
Kesho mno wa kwama. Ingine na sasa nyora.
Jisahau. Mkono upo makini sana pale.
Bana kunyora. Bashi usaka moja kwa moja.
Haya, wanaanza huku na gongwa kichwa kizuri na Mkucha.
Alipata wewe bahati sana.
Rudisha tena heda nyingine ile pale. Bado ni vichwa tu.
Ye.
Wanakwenda chipukizi.
Ah, sijala byangi ba mama ba bana mando kwa ni bono ba kese uli batoke balo saki ba mon. Ana lo fatira no fatira biko saki. Tamanda basaki ba.
Haya.
Nyake da onda basaki bo kese batoke.
Wanaanza na Rastaman. Gonga pembeni huko ya chipukizi sasa wanakwenda. Anza pembeni hapo namna gani? Namba 8 kwa Kimwibelecha anafinya mtu. Ataanza na nani? Gonga pembeni huko. Kaeni vizuri namba 8 sasa Hamisi Faraja Jafari. Umetolewa nje. Unakuwa ni kurusha kuelekeza upande wa timu ya SD. Wanakwenda tena. Rastaman bado anazongwa zongwa. Goal kick. Hali ya hewa ni nzuri kweli kweli. Hamna cha matope, hamna cha jua kali. Ikipigwa mnapigwa kiuhalali. Haya. Jafari. Inua mpira pale tena. Ndani basi hatari.
Ah, ele wa ekyo mina ya azadi.
Kwako Peter.
Ah, bachimbyala.
Zungumza Peter.
Lakini bana ba ombola bengogolo.
Washa mic brother. Gonga pembeni huko Tanganyika. Anasogeza mbele kule Thomas. Anauinua vizuri sana. Hatari tena hatari bado anasonga songa lakini unakwenda nje na kuna kurusha kuelekeza upande wa timu ya SD ya Chipukizi, sorry.
Chazi, we leo na nini?
Aseme sijui nimelalaje. Rai ni nyingi sana hujui. Yaani timu zilitambiana hizi. Haya bwana. Mpira tena kurusha kuelekeza upande wa timu ya SD Sport. Wanakwenda kurusha haraka haraka sana.
Ezulu taningela.
Gonga huko.
Ulamu. Zulu taningela ka.
Wanaanza tena Tanganyika. Bado ana mpira ule pale Tanganyika.
Aba mombola. Bange chabe.
Faraja anauinua bado.
Yeo no ano yi. Ezulu ekyo na mikima.
Anapunguza mtu. Gonga huko lakini amekataa kabisa pale
Ola obuzemi.
Mkucha Joy. Kwa chini, refa anasema ni fair challenge. Tuliza vizuri pale, hatari. Gonga chenga kwanza, namba gani amepoteza? Nini? Walimtendea madhambi mlinzi wa timu ya Chipukizi. Na ni foul na gonga kuelekezwa upande wa SD Sport. Da.
Afu vikyo ino chipukizi presque boss ike pa metro
Mchezo umeanza mapema huu.
presque boss. Mama ngana wibele.
Walowacha Maragi wakitarajia kwamba haya, sikiliza ndani ya box.
Hey! Lole mambo daka daka mpira no omu.
Mambo leo
Oyo lembao.
anauingia tena. Namkumbuka Baraka Mpenja
Namba 7 wangu akashimo aka nyima o.
alikuwa kisiwa Sama anatuliza kwa paja mpira ule pale, gonga kichwa tena kizuri pale, sogeza huku, alikuwa tayari mkwisha kwenda nje. Ni saa yangu hapo tayari, dakika zile 45 zimekwisha lambo shughuli. Haya, wanaanza tena Chipukizi unatolewa nje, lakini aligongwa kiatu cha shikaji, refa anasema ni fair challenge na kwenda kurusha kuelekeza upande wa timu ya Chipukizi. Anarusha haraka haraka hapa kwa nambari 7, namna gani Jedone amepoteza mpira pale, namna gani Rastaman wanafuata tena vizuri sana Malaika. Mtangazaji kakingiwa na watu hapa. Maskari mpo wapi? Haya, gonga kichwa kizuri Jedone. Namna gani Rastaman sogeza kule Andre, cheza vizuri sana, tuliza tena huku. Haya, Mwibelecha anaufuata sorry, anaufuata kwa kasi sana, anarusha haraka haraka, Chipukizi hataki kupoteza dakika zile tatu zilizoongezwa, moja imekwenda na maji. Rastaman anafuata mpira pale, namna gani tolewa mje, lakini Malaika alikuwa tayari amekwisha kufuata kwa kasi. Faida wakati wa Chipukizi. Haya, wanakwenda 17 sasa Tanganyika, arusha haraka haraka, namna gani anarusha na Shimama, gonga huku unaokolewa na Rastaman
Tuliza mpira lo.
ndani ya box, mpira ule pale chini chini huku, lakini bado Swedi sogeza mali ile pale, hatari, gonga chenga ya kwanza ndani ya box pale, anza nyuma tena huku kwake Swedi, anagonga mali hatari,
Nilisema mimi Azadi ni mchachari sana, kijana ambaye anaweza sana kucheka na nyavu. Kwa hiyo mabeki wa SD Sport wakae vizuri, wasimchekee chekee, atacheka nao.
ya wakae makini kwa kweli,
Wamchunge kabisa, ni kijana wa kuchungwa sana huyo.
maana wanamshushia vipande vile vya hatari. Half time, kipindi cha kwanza kimekwenda kumalizika, timu ya Chipukizi
Hedini mpira unakuwa mrefu kule, Diana piga kule kwake Diana, mpira unakuwa kurusha kuelekea upande wa timu ya SD Sport. Tayari wamesharusha haraka haraka kwenda kuzuilia pale na Simon, piga ndefu kule katikati ya uwanja pale, piga kwake Amuri, Amuri tena pale Die, wanamnyopoa mpira ule. Die, mpira na kwake Hamisi, Hamisi anazuia bao hiyo. Mchezaji mzuri sana midfielder. Nini pale kwenda kunyang'anywa mechi. Hoho. Inakuwa ni faulu kuelekea upande wa SD Sport. Chazi.
naam,
Naona timu zinakuja kwa haraka haraka, wameshaanza tena pale. Namba 17 mgongoni Chipukizi kwenda kuzuiliwa pale na Malipo. Bado namba 6 mgongoni wa Chipukizi. Piga V pass kumtafuta 17 tena. Hatari upande wa SD Sport. Kwenda kuzuiliwa na Simon. Mpira unakuwa kurusha kuelekea upande wa SD Sport.
inabidi waje kwa kasi kwa sababu unajua kipindi cha kwanza bado lilipatikana mapema sana.
Piga kule kichwa Simba kwake Malipo. Malipo. Atapiga vile wanamnyofoa mpira kwa mbele. Refa anasemaje? Ni faulu tayari. Kwenda kumpokonya mpira ule kwa haraka haraka pale. Ameshaanza pale Simba namba 24 mgongoni wa SD Sport ndiko nyuma ya mpira. Anaangalia atapiga wapi mali hiyo. Anaielekeza katikati ya uwanja. Amefika kwake Amuri, poteza mali. Cheza nini pale? Kwake Idin Azad. Anakuja kutafuta mali huko, anazuiliwa na Simo. Piga mali tena kule chuchu. Mpira kwake Amuri. Anamwambia njoo tukimbie bwana. Kwake Amuri. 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 Amuri anamwanga Majalo. Piga kitu pale. Namba 14 mgongoni, yuko makini sana na mlango wake. Piga kwake Hamisi kwake namba 13 wa Chipukizi. Chipukizi wanakuja na kasi kweli kweli. Nataka kufanya yao pale.
Kimbizana pale mchawi mbio, namba 9 na namba 5 mgongoni, ambaye ni team captain wa SD Sport ambaye ni Joel, amefika haraka haraka kwenye mpira kwenda kutoa mpira nje. Inakuwa ni mpira wa kurusha kuelekea upande wa S Chipukizi. Gusa pale. Nini kule? Hatari upande wa SD. Kwenda kutoa mali hiyo. Asokolo kwake Malipo. Malipo kwake Amuri. Amuri anatafuta Die. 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 Die anafanya nini pale? Bado. Piga juju kule Malilile. Hiyo ni shuti alikuwa anataka kuua. Amuri alikuwa anataka kuua, sijui alikuwa anataka mtoe fyongo. Didas Mtoe namba 21, golikipa namba 1 wa Chipukizi huyo. Nyuma. Naza na beki wake kule. Piga nani pale? Piga juju kule, mpira unapiga kichwa pale namba 13 wa Chipukizi. Kwenda kurusha tena, arudisha mali kwao. Mabeki wako sawa sawa. Namba 20 mgongoni kwenda kutoa mpira ule. Unakuwa kurusha kuelekea upande wa Chipukizi. Ni Simon ndio yuko na mpira, amesharusha mali kwake Amuri. Mpira unakwenda kurusha ovyo na wenyewe unakuwa kurusha kuelekea upande wa SD Sport. Tayari wameshakuwa nayo Chipukizi, wanarusha haraka haraka kwake namba 9 mgongoni. Namba 9 ambaye anavalia anaitwa Manyika Jean. Toa mechi hiyo. Toa, ameshatoa boli na wenyewe kwake Simon. Simon anaambia usibie bana, rusha tayari pale kwake Die. Die anapokonywa mali. Cheza na eneo uzembe uzembe, afikiria kwa poa, pika kwake Simba kichwa ile. Pika kwake tena. Die anakwenda kukosolewa pale. Kwake namba 17 mgongoni. Namba ngapi kule anakwenda kupoteza mali kwake Simon. Cheza kwake Amuri, Mayo imepita hiyo. Namba 20. Anacheza nini? Eh? Kwake Didas Mtoe anakwenda kutoa mpira ile. Ndio kazi yake ile ndani ya milingoti miwili wamemweka kwa sababu ya kuweka milingoti iko salama. Edward Maganga anapokonya mali. Edward cheza kwake nane pale. Cheza kwake Asokolo. Asokolo anamtafuta Die tena. Piga kichwa pale beki kwa makini. Amuri anarusha tena kwa beki kwake Die. Die kwake Amuri. Piga ovyo mpira. Lakini Amuri anaudhibiti. Cheza kwake nani pale? Asokolo. Asokolo tena kwake Simon. Kuna mchezaji yuko chini kule. Simon anapiga juu juu kule kwa kumtafuta Malipo. Piga kichwa pale namba 14. Kwake Asokolo kwenda kupokonya mpira. Kwake Sumaili yuko makini sana. Team Hazard, team captain. Hazard na ball. Hazard. Hazard anaangalia cheza kwake namba 8. Piga kule. Mambo leo tayari ashakuwa nayo goalkeeper na unyakua.
Ya, ukiangalia soka hili hapa, timu ya SD wamekuja kukaa vizuri katikati, timu ya Chipukizi wafanye.
Piga juu kule katikati ya uwanja pale. Ruka kichwa kule inapita swata hiyo. Na kuwa ni mali ya Didas Mtoe. Didas iko nayo sasa hivi. Angalia tena nani? Naye kapiga juu juu kule. Simon anakwenda kurudisha mali kwake Amuri. Amuri kwake nani pale? Piga tena beki kwa makini sana namba 15 mgongoni. Kwake Simo tena. Simo tena arudisha mali. Nipige nikupige, rusha nikurushe. Semaje offside? Tayari ndio wameshaanza haraka haraka pale Chipukizi. Taki kulalisha mali. Kwenda nini pale? Tuko nayo kule wana banana. Tena pale anakwenda kukosa mali. Anakosa mali. Uzembe kwake Amuri. Piga nini? Amuri tena uzembe na yeye. Kosa mali. Taka kucheza mambo fulani fulani lakini taka kutuonyesha udambu udambu hapo umekataa. Mpira piga juu juu kule goalkeeper. Simba anafika haraka sana kwenda kuzuilia pale, anaweka deep freezer tena anarudisha kule. Simba tena anayo mali. Fika pale namba 13 mgongoni kwa Chipukizi. Anaangalia atacheza na nani? Kwake Hamisi, gusa tena 13. Poteza mali. Poteza mali haraka haraka pale Malipo. Kwake nani? Amuri. Amuri anagusa mali tena hiyo. Anagusa mali. Kwake ndiye anafuata mpira ule. Kwenda kupigwa tackling nzuri sana, anamwambia subiri hapa. Mpira umetoka na kuwa kurusha kuelekea upande wa Chipukizi. Simon tayari ana mali. Amesharusha kwake Diana msukuma pale, lakini anamwambia tulia. Piga mali tena ile inakuwa kurusha. Mali inakwenda kutoka inakuwa kurusha tena, inaelekea upande wa Chipukizi. Tena Simon anayo mali.
Tayari kule. Amuri. Piga mara kule. Piga kwa kichwa pale Hamisi. Piga kule malipo anakwenda kurudisha nini pale, mabeki wako makini. Namba 14 mgongoni anaipiga ndefu kule kwa kumtafuta Azad. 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 Tena watu wawili pale Azad. Nini pale? Subiri tuone. Kwenda kucheza nini? Kwa nini bwana? Sema kona. Anasemaje Azad, kijana machachari sana huyo. Mabeki wawili wanashindwa kumdhibiti mtu mmoja. Huyo ni Azad, nilisema mimi. Wamwangalie vizuri. Labda Mungu atakwenda kuwasaidia. Piga mpira juu juu. Nini kule? Subiri tuone. Tayari kwa mikono ya goalkeeper. Nini pale? Tena goli tena. Anasemaje? Mambo kama vile alikuwa
Taris
yuko nayo boli. Rusha kule Sumaili. Piga tena mali kule. Inakuwa ya kurusha kuelekea upande wa Chipukizi. Sumaili tena yuko nayo. Hatari. Mambo leo yuko nayo pale. Goalkeeper yuko makini sana wa SD. Lakini Azad
Dieudonne, dakika 65 zimemtosha. Ralph Mwamba kutoka timu ile ilikuwa inaitwa timu gani? S2. Amekwenda kutambulishwa kwenye mchezo. Naye ni hatari kweli kweli kijana huyu. Afrika kinagonga hatari. Gongo header vizuri na Rastaman. Unakolewa. Haya. Anakwenda tena amewekwa hatari. Andre Monga bado anatetea mali ile pale. Hatari anazongwa zongwa. Wekwa chini. Inakuwa ni foul. Haya bwana. Ndani ya box hatari Andre bado anazongwa zongwa. Anza nyuma. Na unadhibitiwa vizuri pale. Oh, Sama anacheza vizuri. Kuna mchezaji katika kanyonga pale. Hey, ndo final hii baba. Imeandikwa mwanaume atakula kwa jasho. Haya, wanaanza tena. Thomas Nagongo kiwiko na yupo chini. Hey. Hey. Haya, shika vizuri. Mambo amelala. Ana kadi ya njano huyo.
ajikumbushe kwa hilo kwamba ana kadi ya njano, waache wazee makini, asikuje kuingiza timu kwenye gharama.
Lavi lakini Adidas ameushika vizuri kabisa. Kizungumza kimoyomoyo mpate bao lingine hapo. Gonga kichwa kizuri. Fuata pale Andre. Anza tena nyuma huku. Tuliza vizuri kabisa hapa Machidi. Anasogeza huku hatari. Namna gani? Nakwenda kuokolewa. Namna gani? Piga ball tena. Zungumza kidogo.
Ni hatari sana, ni hatari kweli kweli. Hii ni shida inaenda kwao sasa SD. Inaenda kwao hiyo.
Amewekwa chini. Amewekwa chini mchezaji wa Chipukizi. Oh, hey, hey. Ni hatari kweli kweli.
Ni kukosa umakini wa wafungaji wa SD Sport, ni kukosa umakini wa mabeki wa Chipukizi.
Combination ya Andre Monga mzuri Machidi pamoja na Ralph inaleta kizaazaa.
Kongole sana kwa golikipa wa Chipukizi Didas Mto, anafanya kazi nzuri sana golini.
Ndio maana kaunguza nywele
Ni hatari, amekuja kuambia watu kama yupo.
kapaka bridge. Haya, sikiliza, free kick inagongwa. Tazama hiyo hapo. Inagongwa. Nagongwa kichwa rasmi. Hatari, sogeza kichwa kingine kwenda. Shika vizuri. Mambo leo amelala tena. Anawakera kidogo. Acheni awakere.
Mpaka sasa dakika ni ya 35, baada ya dakika 10 ya mchezo.
Prevent. Haya, sikiliza, free kick inagongwa. Shika vizuri mambo. Afu anacheka. Anaonyesha igo. Hapa nimefika nyumbani. Dakika zinazidi kuyoyoma. Tuliza kwa paja pale. Edward pale amepoteza mali ile pale. Wanaanza tena. Chipukizi Zama anakuwa jazi lile pale. Kwenda Tena kurusha kuelekezwa upande wa Chipukizi. Dakika ni ya 38. Kuna shabiki ameniuliza hapa, Chazi, vipi ngome ikimalizika ligi ya King Vile inaanza lini? Tusubiri kalenda au utamjibu?
Hiyo ni kazi ya mwenyekiti wa shirikisho. Sisi hatuwezi tukajua Abe Maele Kinwa mzazi huyo.
Nani? Gonga kule Love. Anaishika usoni kama alikuwa na nawa usoni vile. Amehofia kufuata asije akashika offside. Wanaanza tena huko, gonga vizuri kabisa Host Thomas. Kwenda nje. Mchezo unaonekana kuwa mzito kweli kweli. Narusha haraka haraka hatari. Love. Gonga pembeni pale. Hatari namna gani? Bado wanaanza tena huko. Kapteni huyo ameuokoa mpira ule pale kwa heda. Tuliza tena vizuri kabisa hapa. Jean-Marie. Jean-Marie anaanza kwa Thomas. Anainua majaro safi huku. Hatari. Namna gani? Simba. Simba bado ana mali ile pale. Anauchaza huko lakini namna gani Mubi? Amis. Tanganyika sasa. Tanganyika bado nao. Bado anaangalia amewekwa chini. Inakuwa ni foul. Haraka haraka Samuel. Nambari 15 mgongoni. Na mpush toka hapo na weka mpira chini. Weka chini. Ameumia. Au vipi?
Ni hatari sana wachezaji wa SD Sport.
Zama. Anaujaza mpira. Shika vizuri mambo anautema mpira ule pale. Na yupo chini kalala. Kwenda nje. Unakwenda kurushwa. Ino, Ora Samuel. Jaza chini chini. Asikiliza. Gonga ulingoti pale unagonga kwenye ukuta. Gongaje Andre? Refa anasema faul nyingine. Ilikuwa ni Andre. Mabadiliko mengine. Peter Onesmo, kocha wa Chipukizi, bado anashika kiuno. Wanakuambia siku zote mavi sio mimba, lakini ukiakanyaga tu lazima uchuchumae, lazima utanyatia kwa kile unachokiona. Kaingia namba 4 mgongoni Omari, lakini nafika kidogo Didas. Haya, gonga kichwa kizuri kabisa hapa, captain wa timu Joel anaanza tena huku pembeni. Haya, namba 8 sasa anafuata mpira ule pale Faraf. Jafari wekwa chini, wekwa chini kabisa hapa na Majidi nzuri, anaanza haraka haraka pembeni huku, namna gani kama anapoteana vile, anakwenda tena Jafari bado anasongwa songwa pale katikati, anatafuta penyo nambari 13, anza pembeni huku namba 4 sasa, akili acrobatic ajaribu shika vizuri mambo huu lala tena, anainua mashabiki, anawakera kidogo ja zamani ile pale hatari. Basi likitafika hivi waga linakimbia spidi sana ikiwa takafika stand. Ndio jinsi spidi inavyokwenda hata na sisi. Ukisikia kipenga kinapulizwa kwa spidi, hiyo tumefika ukingoni. Haya, sikiliza kama ya mwisho mwisho vile. Sikiliza, hiyo ni free kick ya mwisho.
Hiyo ikipigwa hapo na refari anapuliza kipenga cha mpira kuisha.
Ana mambo yake mengine, anaweza kajiongezea dakika. Shika vizuri Didas. Anza haraka haraka huko wanakwenda, naweza akashangaza mashabiki. Na